Maisha yana siri nzito sana. Hakuna aijuaye kesho yake. Unaweza kuamka leo tajiri, kesho kaamka maskini. Unaweza kuamka leo maskini, kesho kaamka tajiri. Ndio maana babu zetu na bibi zetu wahenga wa zamani wenye busara waliwahi kusema, heshimu kila mtu kwa sababu huwezi jua kesho atakuwa nani. Huyu ni Ayra Starr, star maarufu kwa sasa hapa barani Afrika kutokea huko Lagos nchini Nigeria. Hili ni chapisho alilochapisha katikati mwa mwezi Oktoba na kuhamasisha vijana wengi sana wanaopambana na maisha kwa sasa. Aliposti ili eneo kisha akaandika, 6 years ago this used to be me selling vegetables and fruits with my grandma. Kwamba miaka 6 nyuma hili lilikuwa eneo ambalo mimi pamoja na bibi yangu tulikuwa tukiuza mboga mboga za majani. Singing to whoever wanted to hear me, nikimwimbia kila mteja au kila mtu ambaye alikuwa anahitaji kunisikia. But look at me now, people are paying to watch me perform. Lakini hebu nitazame sasa, watu wanalipa fedha zao ili kunitazama mimi nikitumbuiza, ila zamani nilikuwa nikiuza mboga mboga kwenye eneo hili na kumwimbia kila mtu ambaye alikuwa anahitaji kunisikiliza. Pengine kuna watu ambao walimdharau kipindi hicho na hawakujua leo hii atakuwa nani. Na akamaliza kwa kusema kwamba siku zote nitaendelea kushukuru kwa sehemu ambayo nilipo hivi sasa kwenye maisha yangu. Mungu amenibariki sana. Rais wa zamani wa Zimbabwe marehemu Robert Mugabe aliwahi kusema, heshimu kila mtu kama unavyoheshimu taulo lako, kwa sababu sehemu utakayoitumia kufutia kalio leo, kesho unaweza kuitumia kufutia uso. Na huwezi jua kesho mtu atakuwa nani. Na wewe ambaye pengine unanisikiliza muda huu na maybe right now unapitia wakati fulani mgumu, tambua hakuna shida inayodumu milele. Cha muhimu endelea kupambana na kumwomba Mungu. One day you'll make it. Ukiona kiza kinatanda sana, jua panakaribia kukucha. Mr. MIDDLE Middlesimba, that's my name. Bye bye till the next time.